Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee na mfululizo wa kujifunza kupitia maada Injili ya Ustawi. Katika sehemu zilizopita tumeanza sehemu ya kwanza mpaka ya tano, na hii hapa ni sehemu ya sita. Kwa ujumla, katika sehemu zilizotangulia nimejaribu kuelezea na kufafanua vizuri ustawi na tofauti kidogo na vile ambavyo mtu umefahamu. Kwa hiyo katika siku ya leo ningependa kuongelea tu kwa ujumla kwanza kwamba kwa kurejea tu baadhi ya sehemu ambazo nilikuwa nimezitangulia. Kwanza kabisa kwamba injili ya ustawi, injili ya mafanikio, injili ya inavyojulikana kwa umaarufu kama injili ya mafanikio, ina tafsiri tofauti machoni pa Mungu kuliko ilivyo na watu wanadamu wanavyoitafsiri. Lakini hiyo haimaanishi kwamba basi Mungu hataki watu wafanikiwe. Mungu hana makusudi ya watu kufanikiwa. Katika sehemu ya tano tuliona vitu viwili. Kwanza, Mungu ndio anayewapa watu nguvu za kupata utajiri, na pili, Mungu anawapa watu kufanikiwa makusudi, kwa makusudi ya kulifanikisha, kulitimiza agano lake. Makusudi ni kuhakikisha kwamba kazi ya ufalme inasonga mbele kwa mtazamo wa kisasa. Kwa tulisoma ile Kumbukumbu la Torati 8:17 na 18 ikielezea Musa alivyokuwa akiongea na Israel na kuwaeleza makusudi ya agano la Mungu na makusudi ya mafanikio ambayo Mungu alikuwa amewapa watu. Kama kumalizia vile, nataka nikuonyeshe mstari mmoja upo katika Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17. Ukisoma Timotheo wa kwanza ile sura ya 6, mwandishi anaongelea kuhusu mambo ya mafanikio kwa sehemu fulani. Anatoa maonyo kwa watu waliofanikiwa kimwili wasiyatazame yale mafanikio kimwili. Labda nisome tu mstari wa 17, niongezee kidogo, labda niongeze wigo kidogo ili msikilizaji aweze kupata muktadha, kupata picha kubwa zaidi ya kile ambacho kilikuwa kinaongelewa hapo. Kwa hiyo Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17 anasema, walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumainie Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Mstari wa 18, watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Kwa hiyo kwenye kifungu tulichokisoma hapa tunaona kwamba kwanza Mungu anawaagiza wenye utajiri wa ulimwengu wasijivune kwa ajili ya ule utajiri wa ulimwengu, wasiutumainie utajiri usiokuwa na uhakika, yani usioweza kutumainia. Hauna huu utajiri, hauna uwezo wa kutumainiwa, kwa hiyo wasiutumainie. Lakini pia tunapata ujumbe mzuri hapo kwamba wamtumainie Mungu ambaye yeye ndiye mwenye kutupa vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Ndio lengo la Mungu. Mungu ana makusudi ya kwamba sisi tufurahi. Kwa hiyo ninaposema kwamba Mungu anakupa utajiri ili kuendeleza ufalme wake, ufalme wake ni pamoja na kufurahi. Kwanza ukielewa maana ya ufalme wa mbinguni ni nini, utashangaa. Yani Ni faida kwa mtu anayefuata. Ni faida kwa mtu anayejitiisha chini ya ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni sio kwenda kuhubiri, sio kwenda kutumika, sio kutoa mafungu ya kumi. Ufalme wa mbinguni nitakusomea kwenye, nafikiri ipo kwenye Warumi sura ya 14. Ufalme wa mbinguni, ngoja tuende hapo. Warumi, okay, kabla hatujaenda ya Warumi 14 pale, nimalizie kuelezea kwamba hawa wenye ukwasi kimwili wanatakiwa watende mema, wawe matajiri katika kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo. Kwa hiyo ndio umuhimu wa wewe kuwa na ukwasi hapa duniani. Kazi ya ukwasi wako ni kuwasaidia wengine, kutenda mema, kusababisha mabadiliko katika maisha ya watu. Ndio kazi ya utajiri wako. Utajiri unaopata sio kwa ajili ya wewe tu. Nilisisitiza sana jana pale tulipokuwa tukiendelea na ile mada pale jana, nilisisitiza sana juu ya makusudi hasa ya utajiri ambao mtu anapewa. Tukienda kwenye Warumi sura ya 14 mstari wa 17 anasema, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa kumbe ufalme wa Mungu wenyewe ni faida kwa mtu anaojiungamanisha nao, mtu anayejitiisha, mtu ambaye yuko chini ya ufalme wa Mungu anapata faida tu, hapati hasara. Sio kama wengine wanavyofikiria, labda mtu akiwa chini ya ufalme wa mbinguni kuna vitu atavikosa. Unapata furaha, unapata haki, unapata amani, unapata Roho Mtakatifu, furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapata utajiri ili tuweze kuyatimiza hayo malengo ya ufalme wa mbinguni: haki, amani na furaha au shangwe katika Roho Mtakatifu. Ndio kusudi la sisi kufanikiwa. Najua nilishaelezea kwa kugusa kidogo kidogo juu ya mifano ya watu ambao wamestawi kibiblia. Nimewagusia baadhi, lakini na nilikuwa nimepanga kwamba nisigusie tena, lakini hapa nimepata tu msukumo kwamba kwa vile nilikwisha jumuisha kwenye kitabu, ni vizuri nikafuata mfululizo jinsi ilivyo, nikaelezea vile ambavyo kwa umaalum kabisa vile ambavyo wapo watu kwenye Biblia ambao walistawi. Wa kwanza kabisa ni Abraham. Abraham alikuwa ni rafiki yake na Mungu, alistawi sana. Alikuwa na watumwa, alikuwa na vijana takriban 300 ambao walizaliwa katika nyumba yake mwenyewe. Sio vijana waliokuja kufanya kazi kwake. Yaani alikuwa na vijana 300 ambao wamezaliwa katika nyumba yake mwenyewe, wanaume hao. Sasa ina maana kwamba alikuwa na zaidi ya hao, kwa sababu hao wanaume walikuwa na wake zao na watoto wao, walikuwa wengi. Kwa ni zaidi ya watu hata 1000 unaweza kukuta wanafika. Walikuwa katika nyumba ya Abraham. Walikuwa ni mmoja, ni familia ya Abraham. Yaani ule ustawi aliokuwa nao Abraham ulitawanyika kiasi hichi, ulikuwa na mguso katika kiasi hiki cha watu. Hebu jaribu kufikiria kidogo. Kampuni yenye kuajiri watu 300 ina ukubwa gani? Sembuse watu 1000. Bado ni kampuni kubwa sana hata kwa mtazamo wa kisiku hizi. Yaani hususan kwa mtazamo wa kisiku hizi.
Sasa hawa watu 1,000 walikuwa ni watu ambao wako nyumbani mwa Abraham, wanakula, wanakunywa, wanavaa, wanalala nyumbani kwa Abraham. Hii ni dalili kwamba Abraham alikuwa ni mtu aliyekuwa na ustawi sana, yani alikuwa ameongezeka sana, alikuwa amezalisha sana kimwili, sio kuwazaa wale watu, bali vyote alivyokuwa akivifanya vilikuwa vinaongezeka, vinaongezeka kiasi alihitaji watu wengi waweze kumsaidia kuvitumia vile vitu. Na sababu iliyomfanya Abraham kuwa na ustawi huo ilikuwa ni ushirika wake na Mungu. Ilikuwa ni uwepo wa Mungu katika maisha ya Abraham. Tukisoma kidogo tu katika Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3, pale msingi hasa au kibali cha Abraham kilikotokea. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, na yakulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kwa habari ya kubarikiwa, nilijaribu kuongeza wigo wa ufahamu wetu au kina cha ufahamu wetu, kuongeza kina cha ufahamu wetu juu ya kubarikiwa. Kama nilivyosema jana kwamba kubarikiwa au kule kustawi kumeelezewa katika namna au katika vitu vitano: kuzaa na kuongezeka, kuzaa, kuongezeka, kumiliki, kutawala na kutiisha nchi. Umeona eh? Vitu hivyo vitano. Mara nyingi watu wengi sana katika ulimwengu wa sasa na hata miaka mingi tu iliyotangulia walikuwa wanaweza kusema kwamba wamefanikiwa kwa kuangalia mambo tu, mambo kadhaa tu, mambo mawili tu, labda amezaa na kuongezeka. Haja miliki, haja tawala, hajatiisha. Kumiliki ni kumiliki nchi, kutawala ni kuitawala nchi na mazingira yake, na kuitiisha nchi na mazingira yake. Mazingira ambayo watu wamekuwa wakiyatiisha sana sana ni mazingira kwa uchache sana. Wametiisha baadhi ya wanyama, wametiisha na mazingira yanayowazunguka, wamelima, wamepanda miti na kadhalika na kadhalika. Lakini mazingira ya ujumla, yani mbingu, nchi, wanyama wanaoruka, wanyama wa porini huko, ni kitu ambacho bado ni fumbo. Mtu hajaweza kuyatiisha hayo mazingira kwa sababu hana utawala juu yake na hayamiliki, sio ya kwake tena, aliyapoteza hayo. Abraham aliendelea kuonekana, Mungu aliendelea kuwapa, kumzidisha sana Abraham. Ukisoma katika Mwanzo hiyo sura ya 22 mstari wa 14 mpaka wa 18, tunaona kwamba Abraham hapa alikuwa ameenda akamtoe mwanaye Isaka dhabihu kama vile alivyokuwa ameagizwa na Bwana. Alipokamilisha kufanya ile zoezi, malaika wa Bwana akamwita Abraham mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha, nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulio pwani, na uzao wako utamiliki malango ya adui zako. Naona hapa anaanza kuongelea kumiliki sasa malango ya adui zako, na katika uzao wako mataifa yote watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Kwa hiyo tunaona hapa mfano wa huyu Abraham ambaye Mungu aliongea mambo ambayo yalianza kumletea ufananio na mtu yule wa kwanza ambaye Mungu alimuumba. Ingawa bado Abraham alikuwa katika namna ya mwili na Alikuwa na ile roho kwa kiasi fulani ambayo haina ushirika na Mungu, lakini Mungu aliona dalili za kuweza kushirikiana na Abraham kiasi cha kumuita Abraham kuwa ni rafiki yake. Anasema kukubariki nitakubariki, kukubariki nitakubariki, na kukuzidisha nitakuzidisha, na uzao wako utayatiisha, utayamiliki malango ya adui zako. Kilichosababisha utisho huu ni utii wa Abraham kwa Mungu. Jinsi Abraham alivyokuwa akimtii Mungu, kulikuwa hakuna mjadala kabisa. Sasa hivi ukiongea tu na watoto, ukiwaambia kitu, wanataka kureason, wanataka kushiriki katika majadiliano. Kuna vitu vya kujadiliana na watu na kuna vitu ambavyo sio vya kujadiliana, ni vitu vya kukubaliana na kusonga mbele. Lakini ndio hivyo sasa, acha watoto, watu wazima kabisa. Na kuna wakati niliwahi kufundisha, nilifundisha katika fundisho la, unaweza kupata hilo fundisho la Neema na Kweli, na kwamba tatizo la wanadamu na tatizo la ulimwengu sio magonjwa, sio njaa, kama ulivyoona kwenye Mathayo ile sura ya 11 na Mathayo sura ya na Marko, na Luka sura ya 4 pale Yesu anasema amekuja kuwahubiri maskini habari njema. Tatizo la watu sio umaskini, tatizo la watu sio magonjwa. Mara nyingi Yesu alipokutana na wagonjwa wale, magonjwa haikuwa shida yao ya msingi. Shida ya msingi ya ulimwengu ni kuto kutii. Hata alipowaamuru watu waliokuwa wagonjwa wainuke, Kristo Yesu alikuwa anachochea utii wao, anaamsha utii wao. Aliamsha utii wa mkoma yule, aliamsha utii wa yule kipofu, aliamsha utii wa wazazi wa yule aliyekuwa mfu, aliamsha utii wa yule ndugu aliyokuwa amelala miaka 38 hajapata nafasi ya kupona. Aliamsha utii ndani yake. Ndiyo tatizo la ulimwengu. Yaani siri ya ulimwengu huu, siri ya mtu yoyote kuwa na uhuru wote wa Mungu ni utii. Basi mtu huyo akigundua tu hiyo siri, basi tena hakuna kinachoweza kumzuia mtu huyo kufanikiwa. Mafanikio yake yanakuwa, wanasema ni ya mara moja, yanakuwa instant, akijifunza kumtii Mungu na maagizo yake. Sasa ni kitu kigumu sana kwa sasa hivi. Watu wanang'ang'ana na maombi, wanafanya mambo yao alafu wanamng'ang'ana Mungu kwa kuomba, kwa kufunga, kwa kufanya vitu vingi, kwa kutoa hata hela ili Mungu asikie maombi yao, kwa kutumia watu wengine, kwa kukusanya makundi ya watu ili Mungu eti asikie maombi yao. Wanaacha kushughulika na tatizo la msingi kabisa. Wanahangaika na vitu ambavyo sio shida kabisa. Wanahangaika na vitu ambavyo sio shida kabisa. Wakijua au ukijua ndugu kwamba shida ya ulimwengu ni kusikia sauti ya Mungu na kutii. Basi maana yake ukisikia unatii, unafanya vile ulivyovisikia kutoka kwa Mungu. Na tatizo jingine labda sasa kwa mtu ambaye anataka labda kufanya kuwa na ushirika na Mungu, nafikiri hilo sasa ni la msingi zaidi, ni kuweza kufanya vitu kutokana na kusikia. Naweza nikasema ni kitu kile kile nilichokisema mwanzoni, lakini nimeona wengi sana wakiamua kufanya vitu kama vile Wanakisia, yani hawana uhakika na mambo ya Mungu. Kwa hiyo wanakisia kwamba hiki inawezekana ndicho ambacho Mungu anakitaka, inawezekana hiki ndicho ambacho Mungu anakitaka, inawezekana kile ndicho Mungu ambacho anakitaka. Kumbe sio. Dawa pekee ya kuweza kupata ufanisi ni kusikia, kumsikiliza, yani kusikiliza, yani kuwa na umakini mkubwa sana wa kumsikiliza Mungu. Lakini tunashindwa wapi? Hatufanyi baraza naye, hatuzungumzi naye. Ndipo hapo tunaposhindwa, kwa sababu ili aweze kuongea na wewe wakati mwingine unapashwa kumuuliza mambo kwa mpangilio, kwa utaratibu, ukiwa una rekodi kabisa yale ambayo umemuuliza na majibu aliyokupatia. Ndio hivyo ndivyo ambavyo inatakiwa. Kwa hilo ndio tatizo kubwa la ulimwengu. Hakushindwa Yesu kuponya watu magonjwa. Hakushindwa Yesu kufufua wafu. Hakushindwa Yesu kufanya miujiza, ishara, maajabu na matendo makuu. Lakini kilichompeleka msalabani ni kwa sababu watu, kutokana na vyote alivyokuwa amevifanya, hawakutii, yani hawakukubaliana naye, hawakuamini. Alifanya miujiza mingi sana. Makusudi yake ilikuwa ili wale watu angalau basi wapate fursa ya kuamini. Hawakuamini. Akaamua kumaliza kusudi lake la kuja duniani kwa kwenda msalabani. Lakini wengi katika hawa mababa hawa, Ibrahim, Abraham, Isaka, Yakobo, Yusufu, Musa, tuliowataja wengi, siri yao ya kufanikiwa ni kusikia sauti ya Mungu na kutii. Mfano mwingine ni Isaka ambaye ni mwana wa Abraham. Kwa mfano huu tumeuona kwamba Isaka alisikia sauti ya Mungu. Mwanzo 26:12 na 16. Alisikia sauti ya Mungu ambayo wakati mwingine huwa inaonekana kama sio logical kabisa. Na watu ambao ni watu wenye akili huwa hawakubaliani, huwa yani wanatumia sasa zile akili zao wenyewe. Ukisoma katika Mithali, ukisoma katika Zaburi, mara kwa mara Mungu anatoa maelekezo ya watu kutokuzitumia akili zao wenyewe, kutokuzitumia akili zao wenyewe, kutokuzitumainia akili zao wenyewe. Kwa sababu mtu mwenye kuzitumainia akili zake mwenyewe hawezi kumtii Mungu, hawezi kusikia na kumtii Mungu. Atatumia logic, atajaribu kuangalia, kupiga hesabu. Kuna hesabu zinaitwa probability. Ataangalia likelihood ya mambo fulani kutokea kwa kutumia akili zake mwenyewe. Hivyo hana uwezo wa kusikia kile Mungu anachoagiza. Ngoja tusome hii Mwanzo 26:12 mpaka 16. Anasema, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kusitawi, hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu, na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Abrahamu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Kwa hiyo Isaka alisitawi sana, ina maana alipita, alivuka mambo yanayohusiana na ustawi. Alianza akazaa, Akaongezeka sana, akamiliki. Unaona hapa anamiliki ng'ombe, anamiliki punda, anamiliki kondoo. Baada ya kumiliki akaanza kuwa na mamlaka sasa na utiisho, akawa na nguvu sana, akawa ni mtu mwenye nguvu sana katika ile nchi aliyokuwa akiishi. Siri ya mafanikio ya Isaka haya ni kusikia maelekezo na maagizo ya Mungu na kuyafanyia kazi, hata kama maelekezo na yale maagizo ya Mungu yalionekana kana kwamba hayana akili. Watu wengi walipomuona Yusufu akitimiza yale maagizo ya Mungu, watakuwa walisema sana kwamba huyu jamaa, kama kuna watu wamechanganyikiwa bwana, ni huyu ndugu. Yaani angalia jinsi jua linavyowaka, jamaa anaenda kupanda mbegu shambani. Kweli kuna watu wamechanganyikiwa sana, na kama wapo, huyu ni mmoja wapo. Lakini kumwamini Mungu kunahitaji wakati mwingine kuvuka, nafikiri ni wakati wote, kuvuka akili za kawaida, kuvuka ufahamu, kuvuka maarifa, kuvuka elimu, kuvuka na maanisha sio kuto kuzitumia hizo. Tumia hizo akili, tumia hiyo elimu, usije ukadanganywa. Lakini mara nyingi hizo akili na elimu huwa zinakwama. Kwa nini zinakwama? Ni kwa sababu kazi kubwa sana ya akili ni kuyapambanua mazingira yanayomzunguka mtu, mazingira ya kimwili, si kuyafahamu mambo ya rohoni, si kuyapambanua mambo ya Mungu, si kuyatekeleza, kuyatimiza au kuyaendeleza mambo ya Mungu. Kwa hiyo kwa kutumia akili ya Kristo, kwa sababu tumepewa akili ya Kristo ambayo ni neno la Mungu, kwa kutumia akili ya Kristo ndipo mtu anapoweza kusitawi kama Isaka hapa anavyoonekana. Alistawi na alikuwa na nguvu sana. Mtu mwingine ambaye tutamtumia kama mfano wa mtu aliyestawi sana ni Mfalme Suleiman. Sio Suleiman tu, na Mfalme Daudi. Naweza nikaongelea pia Mfalme Daudi, kuonyesha vile Mfalme Daudi alivyokuwa amestawi. Alitoa sadaka ya dhahabu zenye thamani ya matrilioni ya hela ya Kitanzania leo kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa hekalu la Mungu. Kwa hiyo hiyo ilionyesha jinsi gani Mfalme Daudi alivyokuwa amestawi. Lakini sitaweka huo mfano leo hapa. Ngoja nikuonyeshe mfano wa Mfalme Suleiman. Huyu Mfalme Suleiman alijaliwa hekima na Mungu. Baada ya kujaliwa na hekima na Mungu, watu wote duniani wakatafuta kuja kumtembelea mfalme ili tu wapate kuona, wapate kushuhudia, wapate kumsikiliza. Yaani watu walikuwa wanasikia fahari kuwa karibu na Mfalme Suleiman kwa sababu alikuwa na hekima sana. Mmoja kati ya watu ambao walitamani, walitoka mwisho wa dunia kwenda mwisho mwingine wa dunia kwenda kumtazama Mfalme Suleiman ni Malkia wa Sheba. Kwa alisafiri na vitu vingi sana, alisafiri na dhahabu na fedha na vitunguu na pilipili. Alitoka nazo Ethiopia mpaka Israel kwenda kumuona, kupata kibali cha Mfalme Suleiman. Kwa hiyo alipofika huko, baada ya kuona vile ambavyo na kuuliza maswali vile ambavyo alivyotaka, Malkia wa Sheba akasema, ngoja kwanza nikusomee sasa Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 4 mpaka wa 7. Anasema, naye Malkia wa Sheba alipoona hekima yote ya Suleiman na nyumba aliyokuwa ameijenga na chakula cha mezani pake na watumishi wake, Walivyokaa na kusimama kwao wangojezi wake hao, na mavazi yao na wanyweshaji wake na daraja yake ya kupandia mpaka nyumba ya Bwana, roho yake ilizimia. Alizimika pu, hakuweza kustahimili utukufu aliouona kwa mfalme Suleiman. Akamwambia mfalme, ndizo kweli habari zile nilizosikia katika nchi yangu za mambo yako na za hekima yako, lakini mimi sikuzisadiki habari hizo hata nilipokuja na kuona kwa macho yangu. Tena tazama, sikuambiwa nusu. Wewe umezidi kwa hekima na kufanikiwa kuliko habari nilizozisikia. Suleiman alikuwa amezidi sana, si kwa hekima tu, bali na kufanikiwa. Yaani Malkia wa Sheba alikuwa amesikia nusu ya vile alivyokuja kuviona, jinsi Mungu alivyokuwa amemfanikisha Mfalme Suleiman. Alifanikiwa mno. Ukisoma, ukitaka kuelewa vizuri, nenda tukasome hiyo Wafalme wa Kwanza sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza, uende uone advertise hiyo, Waswahili wanasema uone advertise ya Mfalme Suleiman, chakula chake cha kila siku. Kila siku msosi wake ulivyokuwa. Kila siku alikuwa anaanguka ng'ombe zaidi ya 40 kila siku, kuonyesha, kudhihirisha utukufu wa Mungu ambao Suleiman alikuwa anatembea nao, na wengine wengi ambao Mungu aliwapa ustawi kutokana na kibali walichokipokea kutoka kwake. Mfano mwingine ni, ngoja nisiache kusema, kuna mifano ya watu wawili nimeona jana. Kuna mtu anaitwa Obed Edom. Obed Edom alikuwa ni, kwanza maana ya jina Obed Edom ni mtumishi wa Edom, mtumwa wa Edom, lakini alikuwa ni Myahudi. Pale Wafilisti walipokuwa wameliiba sanduku la agano akakaa nalo huko, likawafanyia vitu vya kutisha, likawaua, wakalirudisha kwa nabii mmoja, akakaa nalo miaka kama 12 hivi. Sasa Mfalme Daudi alipopata ufalme akaamua, ngoja nitaenda kulichukua lile sanduku la agano nirudishe kwenye nyumba ya Bwana. Akawa amekosea, akaliweka lile sanduku la agano juu ya mkokoteni wa ng'ombe. Wale ng'ombe walipokuwa wakilisukuma hilo sanduku la agano, wakakungua. Biblia yenyewe inasema wakakungua lile sanduku likawa kama linataka kuanguka hivi. Bwana mmoja anaitwa Uza akanyosha mkono ili alizuie lile sanduku lisianguke. Uza yani moto wa Bwana, hapo anasema hasira ya Bwana ikawaka ikamfuria Uza, akafa pale pale. Baada ya Uza kufa, Mfalme Daudi akasema, yani kwa kifupi alikwazwa na Mungu, yani aliogopa sana. Akasema sasa linawezekanaje mimi kweli? Yani alijishangaa, nafikiri alisema hivi kweli ni huyu Mungu huyu huyu ndio ninayemtumikia siku zote, ndio amenipenda siku zote, inawezekanaje akamuua huyu Uza kwa kitu kama hiki tu? Lakini sababu iliyopelekea Uza akauliwa ni kwamba kuna utaratibu mzuri kabisa wa Mungu kuheshimiwa. Ile sanduku la agano lilikuwa linabeba uwepo wa Mungu. Kwa hiyo Mungu alishaweka sheria ya jinsi ya kulibeba, ya kuvibeba vitu vyote vitakatifu vya Mungu. Alikuwa ameteua watu ambao kazi yao wao ilikuwa ni kubeba vitu vitakatifu vya Mungu, sio ng'ombe, sio kwa mkokoteni. Kwa hiyo alipokiuka hizo taratibu, basi hukumu ikawajilia, ikamjilia mmoja wao, na Daudi pia. Kwa Daudi akaogopa sana, akaamua basi tena naahirisha, sitaki tena kulileta ile sanduku la agano lisije likanidhuru na mimi tena. Akaliweka nyumbani kwa huyo mtu anaitwa Obed Edom, akaenda zake Yerusalemu. Lile sanduku lilikaa nyumbani kwa Obed Edom kwa miezi mitatu tu. Biblia inasema Mungu alimbariki sana Obed Edom. Alibarikiwa sana yeye na nyumba yake yote. Mfalme akasikia kwamba nyumbani kwa Obed Edom yani kuna baraka sana. Sasa haijaelezewa yani hizo baraka zilikuwa ni vitu gani, haikuelezewa. Inawezekana naweza nika project nikasema labda kila alichokuwa kigusa Obed Edom kilikuwa kinazaa sana. Labda kama alikuwa na ng'ombe, alikuwa na mbuzi labda 400 wakazaa wakawa mbuzi hata 20,000. Kama alikuwa na ng'ombe labda wawili wakazaa wakafikia katika kipindi cha miezi mitatu wakafikia ng'ombe hata 10. Wawili miezi mitatu wanazaa 10. Hapana, natoa tu mfano. Nahisi tu, yani nakisia tu. Haijaelezwa kwamba hayo mafanikio kimwili yalikuwa yanaonekanaje. Hizo baraka kimwili nyumbani mwa Obed-Edom ndani ya miezi mitatu zilikuwa zinaonekanaje. Kwa hiyo alifanikiwa sana. Ndipo mfalme Daudi akaamua, ngoja sasa tukalichukue lile sanduku la agano, tufate taratibu zote, tulilete nyumbani kwake. Wakafanya hivyo, wakaweka sawasawa na taratibu zilizowekwa na Mungu, watu wa kulibeba sanduku, wa kuliimbia, na wao wakacheza, na mfalme Daudi akacheza mpaka nguo zake zikaanguka. Sanduku la agano likarejea mahali pake. Kuna mtu mwingine anaitwa Yabesi. Huyu Yabesi alikuwa amemuomba Mungu. Alimuomba Mungu, sijui alikuwa na jina gani, Mungu akabadilisha jina lake. Toka alipobadilishwa jina lake Yabesi, akastawi sana. Alistawi sana. Ule ustawi ulitokana na kile kibali ambacho alikipata kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tumeangalia mifano michache hiyo ya jinsi watu ambao walikuwa katika hilo agano la kale walivyokuwa wamestawi sana. Mifano mingine tunaweza tukaiona kwenye Agano Jipya. Mfano mkubwa kabisa wa ustawi kwenye Agano Jipya ni Yesu Kristo mwenyewe wa Nazareti. Yesu alikuwa hana mapungufu kabisa. Alikuwa hababaishwi kabisa na vitu vya ulimwenguni. Alikuwa hababaishwi na mavazi na vyakula na malazi na vitu vya kimwili, kwa sababu alikuwa na asili ya ustawi jumla jumla. Yaani uzao wa Yesu, au tuseme roho ya Yesu Kristo ni mfano wa Mungu mwenyewe, ni utukufu wa Mungu mwenyewe, ni ustawi wa Mungu mwenyewe. Sasa sisi ambao Yesu Kristo yuko ndani mwetu tunao mfano wa ustawi wa hivyo wa Yesu Kristo. Tunao huo mfano wa ustawi wa Yesu Kristo. Tunatakiwa tu kufahamu, maana neno la Mungu linasema ametubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Ametubariki kwa baraka za fedha, za dhahabu, za uzima, za afya, za amani, za kila namna. Zote anasema ni baraka zote kabisa za Mungu katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Hakuna baraka ambayo hujabarikiwa nayo wewe tayari, iko tayari ndani yako, inatokea ndani yako. Kama vile tukichukua mfano sasa, huo ni mfano tu, kwa sababu naongelea kitu kilicho kamili, naongelea ukamilifu ulioko ndani ya Yesu, kwamba Yesu alikuwa amebarikiwa sana.
Yaani amebarikiwa kabisa. Sijui alikuwa ndo baraka 100 kwa 100. Alikuwa ni ujazo wote wa ufanisi na ustawi wa Mungu. Ndivyo alivyokuwa Yesu. Kwa hiyo kwa wewe natoa mfano wa kibinadamu, ndio maana naenda kwa Abraham. Mungu alivyomwambia Abraham kwamba na nitakapokukubariki na kukuzidisha, familia zote za ulimwengu zitabarikiwa, zitajibarikia kupitia wewe. Zitabarikiwa kupitia wewe. Zitaongezeka sana kupitia wewe. Kwa hiyo amini kwamba Mungu anakuongeza. Kama unalima shamba dogo ambalo labda lingekuzalishia magunia 20, Mungu amini kwamba Mungu amekubarikia, shamba lako litazaa magunia 100 bila kufeli kila wakati, kwa sababu Mungu amekukubali. Uwe atamke haya maneno kwamba mimi nimebarikiwa. Yaani mimi ndio kama mbolea, ndio sababu ya huu udongo kuzidisha uzalishaji wa zile mbegu nilizoziweka kwenye huu udongo. Jamani, ndio maana nasema tunarudi kwenye mifano ya kibinadamu. Kama Yakobo, yeye alizidisha uzao wa mifugo yake. Yaani Mungu alimzidishia uzao wa ile mifugo yake. Au Isaka, Mungu alimzidishia uzao wa ile ardhi yake. Ndio maana nataka turudi kwenye mifano ambayo ni dhaifu, ni mifano ya kibinadamu, lakini mfano mkubwa kabisa wa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho upo ndani yake Kristo, ambayo yupo ndani yako. Kwa hiyo zamu yako sasa, ili kuweza kudhihirisha zile baraka, kudhihirisha ule ustawi ulioko ndani ya Kristo, ni kutamka, kukiri kwamba nimebarikiwa na baraka zote za rohoni. Ninatamka uzalishaji maradufu. Hii mbegu ninavyopanda itazaa maradufu. Ninaitamkia kuzaa maradufu. Actually, mbegu halisi ni neno lile utakalolitamka kwamba nimepanda mbegu hii itazaa mara 100. Nimepanda bustani hapo nje kuna migomba, hii migomba itazaa maradufu, itazaa mara 100. Nimepanda mboga mboga, hizi mboga nilizozipanda, huu mchicha utazaa maradufu, utazaa mara 100. Ninafuga kuku, hawa kuku ni kuku labda wa mayai, watazaa mara 100, watazidisha uzalishaji wao. Kwa sababu hiyo itakuwa ni jambo la kustajabisha, ni jambo la ajabu kwa watu wengi. Watu wengi watastaajabu jinsi ambavyo ukipanda kidogo uzalishaji unaopatikana kwenye vile ulivyovipanda. Inawezekana ni zamu yako wewe mpendwa sasa uwe mfano wa ustawi wa Mungu. Mfano huo unawezekana kwa wewe kuwa unakiri, unatamka yale maneno ambayo ndio baraka. Unatamka ufanisi, unatamkia zile mbegu, unatamkia hiyo bustani kila siku kwa kuendelea. Ni zoezi ambalo ninakuhakikishia kabisa kwamba ni zoezi gumu sana. Ni rahisi kama hivyo nilivyosema. Nenda kwenye migomba yako, shika hiyo migomba kila siku, bariki. Yaani ninavyoongea hapa naangalia nje kule kwenye bustani, naona migomba na sijafanya hilo zoezi la kuishika hiyo migomba na kuibariki. Sijaitamkia. Lakini na ujasiri wa kusema ukifanya hivyo ndugu yangu. Kwa nini nasema ni gumu sana? Kwa sababu mimi mwenyewe naona jinsi ilivyo ngumu. Sijafanya hivyo, naiona migomba ile pale. Sijabariki hivyo. Sijazibariki kazi za mikono yangu. Sijashika, naona kuna michungwa nje kule haizai, ipo tu imekakamaa. Haizai siku zote, ipo tu. Mimi kabisa nina Mimea nyumbani kwangu ambayo haizai. Na najifunza pamoja na wewe mwenzangu kwamba kuanzia leo nitaanza kutumia hiyo kanuni. Kwa sababu sijaitumia hiyo kanuni mimi mwenyewe, ule ugumba upo katika mimea, umeanza katika hiyo mimea nyumbani kwangu. Ugumba unaweza kuenea mpaka kwenye kazi. Unafanya kazi hiyo siku zote, unaweza ukawa unapata pesa za kutosha. Pesa ni mbegu inayoweza kuzaa ustawi zaidi. Ni maneno yangu haya, sijayatoa kwenye Biblia. Usije ukashikilia hapo kwamba wale wanaosema kwamba pesa ni mbegu wako sahihi. Hapana, nimetamka tu maneno yangu kwa lengo la kujaribu kuweka msisitizo tu kwamba mtu anaweza akawa anapata hiyo hela nyingi, lakini ile hela ni gumba, ina ugumba, haizai. Kila akiipata hiyo hela anaitumia, anaiteketeza yote. Hakuna maendeleo anayoyapata kutokana na hela ile. Anapata tu fahari. Unaona eh? Yaani Ibilisi anamdanganya yule mtu kwa kumwambia hela inakupa fahari, unaonekana wewe, yani unaonekana jinsi unavyoweza kuzitumia hela. Yaani unapata fahari kwa kulipa gharama kubwa sana kwa kupata kitu cha kawaida tu. Unalipia gharama kubwa ili watoto wako wapate elimu ya kawaida tu ambayo baadaye haitakuja kuwasaidia, haitawasaidia kabisa. Watarudi kwenye mifumo hii hii. Mfumo wenyewe uko mbali sana, uko mbali kweli kweli. Atakuja aajiriwe na mashirika ya kawaida tu ya binafsi, ya watu binafsi. Atakuja aajiriwe na mashirika ya kiserikali, akawa kama tu watu wengine wa kawaida. Unaonaje kama zile hela unazozipata ambazo zina ugumba, kama zingekuwa na baraka, zingezalisha zaidi? Unajua hela inazalisha masaa 24, haichoki, haichoki. Hela ni mtumishi mwaminifu sana. Masaa 24 inazalisha, haichoki. Ukiwa na hiyo, huo ustawi ndani yako, hela yako haitakuwa na ugumba, haitakuwa na ugumba. Hakuna chochote kwako kitakachokuwa na ugumba. Kwa hiyo hapa ninavyomalizia kufundisha, nikitoka naenda kuongea na ile mimea pale nje na kusisitizia wewe ndugu yangu, kama unafanya biashara, ongea na hiyo biashara, itamkie huo ustawi. Mungu iambie kwamba Mungu anataka ustawi wewe. Ni mapenzi ya Mungu kukuzidisha wewe biashara. Ni mapenzi ya Mungu kukuzidisha wewe kazi. Kama umeajiriwa sehemu, tangaza kwamba kwa sababu yangu hii sehemu niliyoajiriwa, hii kampuni niliyoajiriwa imebarikiwa, itafanikiwa, itazalisha mara 100. Tamka hivyo. Tamkia masomo yako, utapata ufanisi mara 100 kama wewe ni mwanafunzi. Tamkia ndoa yako, tamkia watoto wako, tamka kila siku. Kazi yako ni hiyo, hiyo ndio zamu yako sasa. Usipoteze nguvu nyingi kuomba. Mungu akubariki, Mungu akupe vitu, Mungu akupe. Amekwisha kukubariki, amekwisha kukustawisha. Kristo yupo ndani yako. Kristo ndio utimilifu wote wa Mungu, ndio utimilifu wote kabisa wa Mungu. Ngoja nikuonyeshe, hiyo imeandikwa katika Wakolosai sura ya 2. Tutaanzia tutaangalia mstari wa 8, 9 mpaka 10. Lakini uzuri tena wa mstari huo unathibitisha kile ambacho ninakisema. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 9. Nisema mstari wa 8. Taanza mstari wa 8 nione kama unatupa muktadha zaidi. Angalieni mtu Wafanye mateka kwa elimu yake ya bure na kwa madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu na kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili, kwa jinsi ya mwili. Mstari wa 10 anasema, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo. Anaendelea hapo na maelezo mengi zaidi, kwa sababu sitaki kuyaongeza sana hayo. Nataka nisisitize pale mahali pamoja, nisisitize hapo anaposema kwamba huyo Kristo aliye ndani yako ndio utimilifu. Nikisemea ustawi, ndio ustawi ulio kamili, yaani 100% ya ustawi, ndio utimilifu wote wa Mungu. 100% ya Mungu ipo ndani ya Kristo. Huyo Kristo yuko ndani yako. Kwa hiyo tusemeje basi? Tuseme 100% kabisa ya Mungu, mbingu yote. Kuna sehemu nimekutajia, nimekuambia kwamba umilele wote. Sijakwambia. Basi kuna sehemu nilikuwa naelezea kwamba umilele wote uko ndani yako. Ukishajua, jenga mazoea ya kufanyia kazi, kama tulivyoelekezana kwamba jenga mazoea ya kutamka mambo yote yaliyoko katika ulimwengu wa roho wa Mungu yanachochewa, yanakuwa activated kwa kutamka. Nimekosa neno activate kwa Kiswahili, ndio maana labda natumia chochea, lakini ni kuactivate ni kama kufufua, kuyafanya yawe hai, kuyafanya yafanye kazi, yasiwe yamebakia katika hali ile tu ya rohoni peke yake, bali yadhihirike katika damu na nyama. Kwa nikitoka hapa naenda kuanza kuongea na mimea yote huko ambayo ina ugumba. Ugumba ule ninaukemea na ninaruhusu sasa uzao wa kuzidi sana mpaka iwe kama bustani ya Eden. Mungu anasema utazidi sana kama bustani ya Eden ilivyokuwa inazaa, haikuzuiliwa, ilikuwa inazaa maradufu. Nataka kuonyesha taswira ya bustani ya Eden, ili siku moja ukija kunitembelea nyumbani kwangu nitakuonyesha ile mimea nilokuambia, bwana, unaiona hii mimea? Au nitakupigia picha nikutumie uone. Hii ndio mimea iliyoko nyumbani kwangu, imestawi sana, imeongezeka sana. Mimi nina nguvu sana kwa sababu nguvu yangu inadhihirika kwenye hiyo mimea. Ndio itakuwa kazi yangu hiyo. Hilo ndio zoezi langu. Yaani hili nimejipa mwenyewe kwamba ni zoezi nitakalolifanya kudhihirisha huo utukufu, huo ustawi wa Mungu hapa duniani. Nimejipa hilo zoezi na nakuahidi nitakupa mrejesho. Mrejesho wake utakuwa mrejesho chanya. Fanya hivyo na wewe, fanyia mazoezi hiki kitu. Yaani yawe ndo mazoezi yako. Fanyia mazoezi kila siku, uone jinsi ilivyo ngumu, lakini ukifaulu, nakwambia, ukifaulu tu umevuka. Ni kanuni utakayoitumia katika kila unachokifanya. Gari lako, kama una gari, utaongea nalo, halitokusumbua. Mimi nikwambie, gari limenisumbua na mpaka sasa bado linanisumbua. Kwa nini? Sifanyii mazoezi vile vitu ninavyovifahamu. Nataka kuanza kumlilia Mungu na kumnungunikia Mungu, au kuwasifia washirikina na wachawi wanaolisumbua siku zote. Hao hata hawana, sio shida. Shida ni mimi ambaye ninaijua kweli, ninajua kanuni moja pekee ya kufanikiwa, ya ule ustawi wangu kudhihirika, halafu siitumii, nimelala tu. Sio ngumu kama nilivyokuambia, kama nilivyokwisha kuambia, sio ngumu, ila ni ngumu sana. Yaani asi tu lugha ya Kiswahili inaweza Isiwe na maneno mengi ya kuelezea hivyo ninavyoeleza. Nasema yani it's simple but it's not easy. Yani ni rahisi lakini ni sio tambarare. Ni kitu ambacho ni lazima kwa ukifanyie, ukijengee mazoea. Unajua kwamba kuna watu katika ulimwengu mwingine ambao wanaweza kuzuia usizae. Unajua hicho kitu? Sio kuzaa watoto tu wa kimwili, usizalishe wewe. Ukawa na ugumba kwenye biashara, ukawa na ugumba kwenye shamba lako, ukawa na ugumba kwenye mifugo yako. Wakati nahamia hili eneo ninalokaa hapa, ninaloishi, ndugu yangu mmoja huyu alionikaribisha kama mwenyeji wangu aliniambia, hapa bwana, katika eneo hili usifuge kuku, usifuge kuku kabisa. Kuku wako hawawezi kuzaa, hawawezi yani hawatastawi. Mimi nilivyokuja nikaweka kuku kule. Wale wa kwanza nimeweka wakapambana pambana, wakachanua, wakastawi, nikawa mayai yote nakula kutoka kwenye kuku ninaowafuga. Lakini imeenda sasa hivi ninao kuku karibu 10 na sipati hata yai moja. Ninajua sababu, ninajua siri, ninajua kanuni, lakini siitumii. Je, nitaenda kwa Mungu nianze kumlaumu na kumuomba? Vitu vyote vinavyotokea vinatokea kwa sababu unalo lisilaha likubwa, unalo likanuni lote, lakini haulitumii. Unataka kumgeukia Bwana na kumlaumu. Amekupa, ni zamu yako. Yaani ninajiongelea mimi hapo, ni zamu yangu, sio zamu ya Bwana tena. Bwana yeye alishakamilisha, ameshaweka mambo yote sawa, ila mimi ndio shida, ndio ambaye ninayazuia sasa hayo mambo yasitimie, yasitekelezwe. Kwa nimefanyika kuwa sio mfano mzuri wa ustawi wa Mungu hapa duniani, lakini nakuahidi kwamba nitakuwa huo mfano mzuri, kwa sababu nimeshajitambua tena kwamba mimi nimebarikiwa sana sana, nimebarikiwa na kubarikiwa na kubarikiwa. Mimi ni baraka. Yaani hivi vitu vya mwilini sio shida kwangu, yaani hata vikipungua vipi, kwa sababu vinatoka ndani yangu, vinatoka katika Kristo aliyoko ndani yangu. Yaani vikipungua, Kristo ni zaidi. Kristo ni mbaraka, ni kuzidishwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Basi niishie hapa kwa leo. Tutaendelea na mpango wetu siku ya kesho, na tutahama kutoka katika sehemu ya kujifunza kuhusu Mungu anataka tustawi na kuenda kwenye jinsi ya kuchukua hatua. Kwa hiyo kitu ambacho nimejaribu kugusia leo ndio hicho ambacho tutaendelea nacho zaidi katika sehemu ya 7. Mungu aendelee kukupendelea zaidi. Amen.